Yes, katika upande wa kiburudani bwana, kuna malalamiko ambayo yanamhusu mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa, ambaye namaanisha Ibrah wa Konde Gang kwa kipindi cha nyuma, ambaye kwa sasa hivi yuko na gang yake ambaye inajulikana kama Oya Gang. Sasa kama unakumbuka vizuri, wiki hizi kumekuwa na mtafaruku kati ya Ibrah pamoja na msanii mwenzake Bando MC, ambapo kumekuwa na mambo ya sintofahamu, huku Bando akiwa anamtuhumu Ibrah kwa kuwa na roho mbaya, na amejaribu kutoa sababu ambazo zimemfanya kumsema vibaya ama kusema kwamba Ibrah ana roho mbaya, na Ibrah tumeona pia akijibu mashambulizi. Sasa kuna kitu ambacho kimezuka tena kwa msanii mwingine ambaye anafanya vizuri kwa upande wa Makambako na mikoa ya kusini, nyanda za juu kusini, msanii ambaye anajulikana kama B2K Mnyama, ambaye miongoni mwa wasanii ambao umetajwa na Bando MC walifanyiwa kitu mbaya ni pamoja na msanii huyu B2K ambaye ilidaiwa kwamba Ibrah aliweza kufanya roho mbaya pia kwa B2K baada ya kuzuia wimbo wake B2K aliyomshirikisha Ibrah usitoke hadi pale ambapo msanii huyu atalipa shilingi milioni 5, na huku akidanganya kwamba si yeye anayotaka pesa hizo bali ni management ambayo alimtaja mmoja kati ya managers ambao wanahitaji mpunga huo ni manager ambaye anajulikana kama Chopa. So baada ya maneno hayo bwana, B2K aliweza kutafutwa ili kuulizwa kinagobaga ni kweli kwamba situation hiyo ilitokea ama pengine Bando anaamua kumkanyagia Ibrah kwa sababu tu hawana maelewano mazuri kwa hivi sasa. So B2K bwana alifunguka mwanzo mwisho na ametoa historia kidogo ya nini kilifanyika. Anasema kwamba jambo hilo ni kweli, ni uhalisia kabisa, ambapo Ibrah amezuia wimbo wake ambao ni collaboration kati ya B2K dhidi ya Ibrah, ambapo B2K anasema kwamba wamefanya wimbo huo na wimbo Ibrah kiukweli ameupenda, umekuwa ni wimbo mzuri, na alisema kwamba hakuna chochote ambacho msanii huyu atadaiwa, kwa sababu mara ya kwanza alimuuliza, je, tukifanya wimbo pamoja haitoleta shida kwa management yako labda? Akasema hapana, haiwezi kuleta shida kwa sababu wote ni wasanii wanaotambulika, lakini pia wote wana fan base. Kwa hiyo kufanya collaboration ni moja ya njia ya kubadilishana tu mafans, so haitoleta shida, na wamefanya, akawa amegharamia kila kitu ambacho pengine kilihitajika, ikiwepo pamoja na masuala mazima ya pesa ya mafuta na vitu kama hivyo. So baada ya hiyo track kukamilika, kwa mujibu wa B2K anasema kwamba Ibrah aliweza kumtafuta siku hiyo na kumwambia kwamba anaiomba hiyo track aweze kuiweka katika EP yake, kwa maana badala ya kumilikiwa na B2K sasa iwe chini ya Ibrah, lakini pia aiweke katika EP yake ambayo alikuwa anatarajia kuiachia. Sasa B2K bwana akamwambia hiyo haiwezekani kwa sababu kila kitu nimekifanya mimi, kwa maana ya gharama za maandalizi yote ameyafanya B2K, so kumwachia ngoma hiyo ilikuwa sio kweli. So baada ya hapo amekata simu, then akamrejea akamwambia kwamba ngoma hiyo itakiwa iachiwe hadi atoe kiasi cha shilingi milioni 5, na alivyomhoji vizuri akasema kwamba si yeye bali meneja Chop ambaye ndiye aliyesema hivyo. Sasa kwa bahati nzuri anasema B2K anafahamiana sana na Chop, akampigia baada ya kuambia taarifa hiyo na kumuuliza imekwaje tena, mbona unakataa ngoma yangu itoke kwa sababu ya kiasi cha pesa ambacho hatujakubaliana. Chopa mwisho siku akasema kwamba bwana, ongea na msanii wako vizuri, mimi hata sijui kama kuna wimbo wa pamoja kati yako wewe na Ibrah, so kama umezuiwa basi si mimi anayezuia, ni huyu huyu msanii ambaye umefanya naye. So mambo yakawa kama hivyo, na mwisho wa siku track hiyo haijatoka, and that's why Bando anasema Ibrah na roho mbaya.